Kiza, mambo vipi bro?
Safi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu silalamiki, sijui wewe kaka.
Ah, mimi niko sawa kaka.
Sawa.
Yeah, it's been a long time.
Bwana, ya ni muda mrefu sana sana sana.
Muda mrefu sana. Shughuli zako za UMC kaka zinatupotezea mtangazaji bora sana.
Zinafanya tunakuwa busy sana.
Ndio.
Ya, lakini riski zinapofunguka pia tunasema amina.
Yeah, Amina.
Yes. Bana, tunataka tuwapumzishe kidogo Simba na Yanga kwenye sakata lao la dabi ya Kariakoo tarehe 15. Mengi mno yamezungumzwa Rich.
Umelichoka eh?
La sasa tumelichoka, lakini kubwa zaidi nataka tutazame bwana, kwa sababu hapa mjini kuna chuma kinazungumzwa.
Ndio.
Anaitwa Girumugisha kutoka Al Hilal Omdurman pale Sudani. Anatakiwa kutua kwenye ardhi ya Tanzania. Unaposikia jina hili kwanza unapata picha ya mchezaji wa aina gani?
Jean Claude Girumugisha, mzaliwa wa mji wa Bujumbura, Burundi, Septemba 18 mwaka 2002.
Yes.
Ni mchezaji mzuri sana.
Yes.
Sijui umenielewa. Na kwa watu ambao nafikiri Watanzania wengi walianza kumshuhudia zaidi kwa hapa karibuni mechi ambayo Yanga walicheza na Al Hilal.
Okay.
Lakini pia ukiachana na mechi hiyo, kuna mechi kadhaa ambayo kuna mechi ambayo alifunga goli ambalo liliingia kwenye nomini ya goli bora la group stage ya CAF Champions League.
Yes. Yeah.
So ni mchezaji ambaye kiukweli ni mzuri na anavutia. Mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, na kwa watu ambao wanaangalia mechi unaweza kusema huyu jamaa anafanya nini Afrika, lakini mwisho wa siku tunaamini kwenye progress. So hilo ndio jina ambalo kwa sasa hivi nimelisikia, na kama utakumbuka mara ya kwanza kabisa Yanga walianza kuhusishwa naye, lakini sasa hivi pia nasikia tetesi kwamba Simba pia wanamtaka.
Yes. Yeah.
Lakini kwa upande wangu nikijaribu kuangalia kwa talent aliyokuwa nayo huyu jamaa, nafikiri sio mchezaji ambaye anatakiwa kucheza Tanzania. Mchezaji ambaye ana malengo, anapaswa kuchagua mazingira ambayo ni bora bora zaidi kutoka sehemu aliyopo.
Okay.
Kwa sababu tukirudi kwenye uhalisia, kwa miaka karibuni, yes, Simba na Yanga zimekuwa bora zaidi ya Al Hilal. Naweza nikasema kitu kama hicho.
Yes.
Lakini tukirudi kwenye overall kwenye mpira wa Afrika, nani ambaye ana ubora kuliko wenzake? Naamini Al Hilal ni bora.
Yeah.
So kutoka Al Hilal kuja Simba au Yanga, kuna namna fulani hivi ni downgrade.
Yeah.
Au hata kama sio downgrade, yani kushuka, basi hujafanya movement yenye step kubwa, inakuwa ni step ndogo.
Okay.
So tuseme yeye kwa upande wake sijajua na mipango gani, lakini ninaamini anahitaji kwenda mbali zaidi, either kwenye mpira wa Uarabuni wa kaskazini mwa Afrika, au hata ikiwezekana aende Ulaya, kwa sababu bado ana huo uwezo na tunafahamu ubora wa wachezaji wa Kirundi jinsi ulivyo.
Yeah. Yeah.
So naamini yes, vilabu vyetu vinahitaji mtu kama Girumugisha, lakini sitaki kuamini kwamba ni wakati sahihi wa yeye kuja kucheza ligi yetu. Lakini pia nafikiri ada yake pia inaweza ikawa ni changamoto. Sijajua ada yake ni vipi, lakini unajua mchezaji anapokuwa kwenye kile kitu tunasema yuko kwenye peak. Akiwa kwenye peak alafu pia demand ikawa kubwa kwamba anahitajika na vilabu vingi, lazima klabu ambayo inammiliki waweke price tag ambayo inakuwa ni ngumu. Otherwise kuwe kuna kitu tunakiita kipengele cha kuvunja mkataba, release clause. Lakini kama ana ile release clause, kadri demand ya kumuhitaji inapokuwa kubwa, ndivyo ambavyo inaongezeka zaidi fedha ambayo unabidi uitoe ili kumpata.
Yes.
Lakini kingine pia demand za kwake binafsi, yani kwamba yeye tuseme anataka assign Simba au Yanga, lazima atademand kiasi fulani cha fedha ambacho kuna namna kinaweza kikaviumiza vilabu vyetu.
Ndio. Yeah. Yeah. Okay.
So nafikiri kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye anahitaji zaidi mazingira ambayo ni bora zaidi, yani sehemu ambayo itakuwa ni upgrade kuliko kuja Simba au Yanga.
Okay. Bana, taarifa zilianza Jangwani, hata wewe umesema hivyo. Taarifa za Girumugisha kuhitajika zilianzia pale mitaa Twiga na Jangwani. Tusalie hapo kidogo kabla hatujahama kuelekea sehemu nyingine. Unafikiri ikitokea Jean Claude Girumugisha akatua mitaa ya Twiga na Jangwani, kwako Young Africans nini hasa watakuwa wamefanikiwa, ukiondoa fedha ambazo labda atademand kwa sababu ya kiwango chake, ukiondoa uhitaji wake yeye, na hasa timu za Ulaya baadhi zimehusishwa na kumuhitaji of course na vitu kama hivyo, lakini ikitokea ametua pale mitaa ya Twiga na Jangwani, unafikiri Young Africans itakuwa imepata mchezaji wa aina gani?
Top player.
Okay.
Top player mwenye umri mdogo, na kitu ambacho vilabu vyetu vimekuwa vikistruggle miaka ya hapa katikati ni kupata mchezaji bora ambaye ana umri Mdogo.
Mdogo, yes.
Na kidogo tumekiona kwa Simba kwa siku za karibuni hapa wanajaribu kukiapply.
Yeah.
Hata wachezaji ambao wanawatoa nje unaona kabisa umri ambao ni umri mdogo, kwa sababu wanajaribu kutengeneza project.
Ndio ni mdogo, yes.
Na dunia ndiko inakoelekea.
Very sure.
Vilabu kwa sasa hivi vinatakiwa kuwa na wachezaji wadogo, kwa sababu mwisho wa siku unatengeneza timu bora ambayo inaweza kadumu miaka hata 10 mfululizo.
Ni kweli.
So nafikiri wakimpata kwanza atakuwa amepata mchezaji bora, top player.
Sawa, sawa.
Cha pili, Yanga kwa miaka karibuni wana struggle sana kuwa na wachezaji ambao ni wanacheza pembeni. Yaani wachezaji bora ambao wanatokea pembeni kiasili.
Okay. Wanatokea pembeni, sawa. Yeah.
Miaka ya karibuni Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli ni wachezaji ambao na Clement Mzize ni wachezaji ambao kwanza kiasili sio mawinga, lakini wamekuwa wakitumika hivyo licha ya kwamba wana produce magics, yani wamekuwa wanatoa namba nzuri, lakini sio maeneo yao.
Sio mawinga ukitokea pembeni.
Kwa hiyo Yanga kwa miaka ya karibuni wamekuwa wakistruggle sana kupata winga bora.
Okay.
Sasa pia ukizingatia Yanga kuna mpira wao ambao kwa sasa hivi wanaucheza au asili ya mpira wao ni kwamba lazima wana wachezaji wa pembeni ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi, wana uwezo wa kukimbia, wa kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vikatokea ambavyo ni bora. Kwa hiyo akimpata kama mtu Girumugisha ambaye pia ni mchezaji ambaye tunasema ni winga wa kushoto ambaye wa kulia ambaye ana uwezo wa kufanya cutting, akaingia katikati, akafunga bao au akatengeneza nafasi, itakuwa ni kitu kizuri sana.
Gilimugisha, yes. Yeah. Okay.
Yeah, so nafikiri itakuwa ni addition nzuri endapo itawezekana kwa mujibu wa swali lako, lakini pia tukiangalia faida.
Ukitazama pia klabu ya Yanga namna ambavyo wanacheza na aina ya wachezaji ambao wako nao na staili pia ya uchezaji wa klabu ya Young Africans toka kipindi cha mwalimu Nasri Nabi mpaka sasa. Ukitazama mchezaji kama Gilimugisha ana uwezo mkubwa, lakini unafikiri Yanga hii inahitaji mchezaji wa aina hiyo, mbali kuwa na mchezaji bora, kwa sababu tunasikia pia baadhi ya wachambuzi wanasema anaweza kuwa mchezaji bora lakini asifiti mfumo wa timu fulani. Kwa Gilimugisha na Yanga ni watu ambao wana mahitaji ama wanahitajiana, kwa mtazamo wako?
Yeah, unajua ngoja nikwambie kitu. Kuna wachezaji ambao ukiwasajili wewe inabidi ndo uchange mazingira ambao ulikuwa una apply hapo mwanzoni ili aweze kumfavor yeye binafsi.
Okay. Yes. Ile yeah, okay, sawa.
Kuna wachezaji ambao ni wazuri kiasi kwamba huwezi kusema eti simsajili kwa sababu hawezi kuapply kwenye mfumo. Endapo unaona mchezaji bora sokoni, kiukweli kuna mchambuzi mmoja hapa nchini napenda sana kutumia na napenda sana kauli yake. Unapoona mchezaji bora uwanjani au unapomwona mchezaji bora sehemu nyingine, cha kwanza kabisa hakikisha unamsajili.
Okay.
Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Msajili mchezaji bora kwa sababu mwisho wa siku akiwa bora ni bora tu.
Yeah. Yeah.
Yaani atakuwa bora tu, na usipompata ataenda sehemu nyingine ambayo utajutia kwa nini hukumpata.
Yes.
Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna haja ya kusema kwamba anaendana sijui na falsafa au anaendana na falsafa. Falsafa ya timu yoyote duniani Cisco ni kupata magoli, kupata ushindi.
Yeah.
Yaani hiyo ndo falsafa namba moja. Hizo falsafa nyingine zote, ndio maana kuna makocha wanafukuzwa pamoja na kwamba wanakuja na falsafa zao, kwa sababu wewe unaweza kuja na falsafa yako ambayo unataka lakini ukafeli bado.
Yeah.
Sijui umenielewa. Lakini mwisho wa siku falsafa yoyote ile ambayo timu inatakiwa kuwa nayo ni kupata ushindi. Yes.
Okay. Sawa, ni Gilimugisha huyo kwa upande wa klabu ya Yanga ambayo kwa namna moja ama nyingine walikuwa wa kwanza kumhitaji, na tetesi zinaeleza ya kwamba bado mazungumzo yanaendelea. Ijapokuwa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na wao unaweza kusema kama vile wanataka watie mchanga dili hilo, wanamhitaji pia Gilimugisha kwa udi na uvumba. Tutazame pia mtazamo wako kwenye upande wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na Gilimugisha, na wao kama ilivyokuwa kwa Young Africans watakuwa wamepata mchezaji wa aina gani? Vipi mahitaji ya klabu, watakuwa wamepata mtu sahihi?
Sana, kwa sababu unajua Simba ukifuatilia kwa ukaribu, Simba wana struggle kuwa na hawana winga wa kulia ambaye unaweza kusema ni winga ambaye moja kwa moja ni productive. Kushoto ana Elie Mpanzu na mara chache anatumika upande wa kulia, na hiyo ni kwa sababu tu unakuta kuna muda game ina demand kitu fulani. Wakati huo unajua wachezaji wana tabia ya kujiupdate wenyewe kadri mechi inavyozidi kuendelea.
Yes.
Lakini tunapokuja katika mazingira kwamba Simba wanahitaji winga wa namna gani au mchezaji wa namna gani kwa sasa hivi, wanahitaji kupata winga wa kulia. Hasa winga ambaye ana uwezo wa kutumia mguu wa kushoto, kwa sababu ndo mpira kwa sasa hivi ulipo. Winga wa kushoto ambaye anatumia mguu wa kulia anaweza kakati na akapiga kwa mguu wa kulia, lakini ambaye anatokea upande wa kulia anaweza kati na kupiga na mguu wa kushoto, kwa sababu ndio mpira wa sasa hivi unahitaji ma inverted wingers wengine wanasema.
Okay.
So nafikiri Simba wanahitaji pia mchezaji mwenye profile ya Gilimugisha, na hata kama sio yeye, lakini waende sokoni wakiwa na akili hiyo ya kumpata mchezaji ambaye ana profile ya namna hiyo, itawasaidia sana, kwa sababu timu inatakiwa itimie kila eneo. Simba msimu huu wamefika hatua ya nusu ya fainali ya shirikisho.
Yeah. Yes.
Ili kuwa na timu bora zaidi na zaidi, lazima Au kufika stage bora zaidi lazima uwe na timu bora. Na timu bora ziko, wachezaji wapo wengi duniani huko, so unaweza ukawapata na wachezaji wenye profile kama ya Girumugisha na wachezaji wengine, lazima uwe na wachezaji wa namna hiyo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kimahitaji, Simba bado anahitaji mchezaji wa namna yake.
Mimi nikushukuru sana.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana mzee wangu. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say